Kia maelezo mafupi kutoka kwa mchora ramani wa Affordable Housing Project hii. Karibu Mheshimiwa Rais, upande huu upate maelezo mafupi.
Afternoon, Your Excellency. Welcome to Kikuyu AHP. Kikuyu Singapore AHP. I'm Gure Kennedy. I'll be taking you through the presentation. So Kikuyu AHP is a 3.2 billion shilling project with scope encompasses 8 number. So this is how we expect the project to eventually look. Yes. But at the moment, these two blocks, as you can see, the structure is complete. This block is on the 14th floor. These two blocks are on the 10th floor. This block here is on the 12th floor.
Kuna watu. 1, 2.
Waswahili wanasema hayawi hayawi, yamekuwa ama bado? Ni leo ama si leo? Sikizeni ndugu zangu watu wa Kiambu, mimi nimefika hapa leo tena kwa sababu ya mambo, nilikuwa nimekuja hapa Alliance kwa mambo ya masomo ya watoto wetu, si namna hiyo? Lakini nikasema lazima nipitie hapa nione hii mradi yenu. Unajua, mimi nilisimama hapa Kikuyu, mimi nikawaeleza ya kwamba tutakuwa na mpango ya housing ambayo itatusaidia kwa ajira ya vijana wa taifa letu la Kenya. Leo mimi nafurahi ya kwamba hiyo program ya housing imefanyika, na leo katika taifa letu la Kenya tuko na vijana 600,000 wanaofanya kazi katika program ya housing. Kikuyu hoye! Sikizeni bwana, hii mradi ambayo iko hapa, hizi ni nyumba 1,000, lakini tunajenga nyumba 250,000 ambazo zinaendelea sehemu tofauti tofauti ya Kenya. Hii ni mojawapo ya zile nyumba 250,000. Hapa ziko nyumba 1,000. Kuna vijana zaidi ya 1,000 wanafanya kazi katika hii mradi. Ni kweli ama si kweli? Hapa tuko na kazi ya mason, tuko na kazi ya carpenter, tuko na kazi ya electrician, tuko na kazi ya engineer, tuko na kazi ya architect, tuko na kazi ya plumber, tuko na kazi ya watu wa mkono. Hii inasaidia tuwe na nafasi ya ajira katika taifa letu la Kenya. Vijana hoye! Vijana hoye! Mnasema tuendelee na kazi ama tuendelee bwana? Tuendelee ama tuendelee? Waswahili wanasema hayawi hayawi, yamekuwa ama bado? Ni leo ama si leo? Sikizeni ndugu zangu watu wa Kiambu, mimi nimefika hapa leo tena